Sisi vijana tunakaa maeneo mbalimbali, tunatengeneza watoto huko, matokeo yake watoto tunawapelekea wazee. Sisi wenyewe tunabaki kama kiwanda, tunatengenezea tena watoto tunawapelekea wazee. Lakini jukumu la kumlea mtoto ni we mwenyewe. Akiharibika anaharibikia mikononi mwako, sio kwamba bibi ndio amemharibu, baba ndio amemharibu. Sie kazi yake hiyo. Yeye kakulea wewe, na wakwako mlee wewe mwenyewe. Tunaomba sana hayo tuyazingatie. Sisi tunapita kwenye makambi mbalimbali, tunawahoji wazee. Una mtoto? Ah, mimi na watoto 7, mimi na watoto watatu. Wako wapi? Dar es Salaam, Mtwara, Masasi. Je, anakuja hapa kukutembelea? Tangu ametoka sasa hivi ana miaka 20, yuko huko. Hiyo si sahihi, hiyo si sahihi. Naomba tujirekebishe. Ndio maana nasema kwamba mimi nilikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama mimi. Tuwatunze watoto wetu, tuwatunze watoto wetu, tuwatunze wazee wetu kama walivyotutunza sisi tukafikia hapo. Na waombeni sana sana, hebu kila mmoja kwa nafsi yake ajiulize, je, mimi nafanya hayo? Kwa alama ya kuuliza, hebu tuweke hivi sasa. Na ninyi ni NGOs, msaidie kwanza ninyi wenyewe mjirekebishe, alafu msaidie kutoa elimu hii kwamba jukumu ya kuwalea wazee ni letu sisi kama walivyotulea wao.